Kama siyo wewe, nimshujudu nani mimi? Kama siyo wewe, hakuna mwingine wa kushujudu ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova. Nimwabudu nani mimi kama siyo wewe? Nimwabudu nani mimi kama siyo wewe? Hakuna mwingine wa kuabudu ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova. Haleluya, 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 haleluya. Wapendwa, natumai Bwana anazidi kuwapigania, anazidi kuwashindania, anazidi kuonekania katika mapito yenu. Tunaendelea bado na msururu ya kuomba, devotion, maana ni maombi tu ndio itatusaidia, ni maombi tu ndio kimbilio letu, ni maombi tu ndio tegemeo letu, maombi tu ndio itatusaidia kuweka misingi thabiti ya maisha yetu na pia ya wapendwa wetu. Kwa hivyo leo ningependa tufanye maombi na tuinue imani yetu, tuinue imani yetu, tukuwe na matumaini thabiti kwa Mungu, maana Mungu anaweza yote. Leo nataka tuombe kwa ajili ya vitu vyema. Tuambie Bwana, tupe vitu vyema, chochote ambacho tuko nacho tupe zaidi, maana Bwana anaweza vitu vyema. Mungu mwenyewe ni Mungu ambaye anapenda vitu vyema. Kwa hivyo itakuwa vigumu tukimuomba vitu vyema, itakuwa zaidi, itamgharimu lolote kutupa vitu ambavyo ni vyema. Kuna vitu hafifu, kuna vitu dhaifu, kuna vitu vya ile wastani na kuna vitu vyema, vitu ambavyo vinatosheleza, vitu ambavyo vinatujaza na furaha, vitu ambavyo vitatuongoza na tuweze pia kuachia vizazi vijavyo, vitu vyema. Kwa hivyo leo ningependa nikutie moyo, tuombe. Tumeteseka sana, ni wakati pia ya kuona ukuu wa Bwana. Daudi anasema kwamba nimeonja huyu Yesu nikaona ni mwema, maana aliona mema ya nchi. Tunataka tuone mema ya nchi. Hatukuzaliwa tukuwe spectator kwa hii dunia. Hatukuzaliwa tuone watu wakibobea. Hatukuzaliwa tushuhudie watu wakiwa na mambo mazuri, na Baba yetu ako navyo vyote. Biblia inasema fedha na dhahabu zote ni zake. Fedha na dhahabu zote ni zake. Zaburi 50. Kwa hivyo Mungu anasema tumuombe na atatupa. Marko 7:7. Kwa hivyo leo ningependa tuambie Bwana atupe vitu vyema maishani, hata si tusikie raha, hata si tusikie vizuri katika hii maisha. Inawezekana kwa mtu wa imani, maana Biblia inasema vyote vinawezekana kwa yote yule ambaye ako na imani. Kwa hivyo ningependa tuombe sana, tuende kwa maandiko, maana inatuongoza kwa maombi. Biblia yatuambia Zaburi, kitabu cha Zaburi 34:10, Zaburi 34:10. Biblia yatuambia hata wanasimba hutindikiwa na kuona njaa, lakini wanaomtafuta Mwenyezi Mungu hawatakosa chochote chema. Niruhusu nirudie. Hata wanasimba hutindikiwa na kuona njaa, Lakini wanaomtafuta Mwenyezi Mungu hawakosi chochote chema. Kimombo nasema, even a young lion suffereth hunger and lacks, but those who trust in the Lord will never lack good things. Kwa hivyo Biblia inatambua kuna vitu vyema, kuna vitu vizuri, kuna vitu vyema ambavyo vimewekewa watu wa Mungu. Vitu vyema. Wana simba wanaweza kuona njaa, wana simba wanaweza kupungukiwa, lakini wanaomtafuta Mwenyezi Mungu, mimi na wewe tunatafuta usiku na mchana, mimi na wewe tuko pale tunatafuta uso wa Bwana. Biblia inasema hatutakosa chochote chema. Kuna kitu chema. Mwandishi angeandika hatutakosa chochote, lakini anaongeza kwa kusema chema. Inaashiria kwamba kuna vitu ambavyo ni vyema. Kupatia watu vitu vyema ni tabia ya Mungu, ni mazoeo ya Mungu kuwapa watu vilivyo vyema. Hata Mungu mwenyewe anapenda vitu vyema. Ndio maana anasema ukileta ile tambiku, ukileta ile dhabihu, hakikisha kwamba kimekamilika, hakina dosari, hakina ulemavu, ikuwe perfect. Maana Bwana anapenda vilivyo vyema na anataka pia kutupa kilicho chema. Ukisoma maandiko vyema, Biblia atuambia hata shetani kabla aasi, wakati alikuwa anaitwa Lucifer. Lucifer ni jina ya yule ambaye anabeba taa, wakati alikuwa malaika mwema kabla hajamwasi Mungu. Maandiko yanatuambia kitabu cha Ezekieli 28, ukisoma pale mstari wa 13, Mungu alimvalisha mavazi ya dhahabu, almasi, jasper, beryl, onyx, zile jiwe ambalo ni za dhamana duniani kote. Kwa hivyo Mungu anapenda kupatia watu vilivyo vyema. Shetani alikuwa amevalishwa dhahabu, alikuwa amevalishwa almasi, alikuwa amevalishwa zile mawe yote ya dhamana zilikuwa juu yake, taja zote alikuwa nazo. Ezekieli 28:13. Hatukiangalia Adamu pale katika bustani ya Edeni, maandiko natuambia ukisoma 2 kuanzia 11 hadi 13, Biblia inatuambia pale kulikuwa na mji ambaye ilikuwa inaitwa Avila, na pale Avila kulikuwa na dhahabu. Napenda hii. Na hii dhahabu ilikuwa dhahabu njema. Kuna dhahabu na kuna dhahabu njema. Kuna dhahabu na kuna dhahabu gushi. Kuna dhahabu na kuna dhahabu ya dhamana. Kwa hivyo hii dhahabu ambayo ilikuwa inapatikana pale Avila ilikuwa dhahabu ile ambalo ni njema. Maana Mungu akikupa anakupa kilicho chema. Dhahabu ilikuwa inapendeza, ilikuwa inang'aa. Dhahabu njema. Hiyo ndio Mungu ambaye tunamuomba. Mungu aliyeleta dhahabu njema katika nchi ya Avila, akaweka dhahabu pale pale kwa dhahabu njema, akamweka pale mahali kulikuwa rasilimali, akamweka pale mahali kulikuwa na zile mawe ya thamani zilikuwa pale. Huo ndio Mungu leo tunataka tumlilie, tumwambie Mungu tupe pia kilicho chema, tupe pia kilicho chema, maana Mungu ni mwaminifu sana. Ile dhahabu na haikuwa hiyo peke yake, kulikuwa na ile shohami, kulikuwa na ile inaitwa delium, kulikuwa na dhahabu pale mahali pale. Maana Mungu akikupa anakupa kilicho chema. Wale vidosho wa kanisa ama vidosho ambao hawajaoleka, ambia Bwana akupe mume mzuri. We mwanamume ambaye hajaoa, ambia Bwana akupe mwanamke. Biblia inasema yule ambaye anapata mwanamke anapata kitu chema. Si Mungu akupi tu msichana, anakupa yule ambaye atakupa amani, yule ambaye atakupa uwezo ya kufikiria. Kama akikupa mzee, atakupa mzee ambaye anakupiga usiku na mchana. Anakupa kilicho chema.
Kwa hivyo ni vyema uombe Bwana. Ukiomba Bwana, Biblia inasema wanaomtafuta anawapa kilicho chema, hawatakosa kilicho chema. Bwana atakupa. Angalia baba yetu, kitabu cha kila siku na kutajia, kitabu cha Galatia 3 inatuambia si ni uzao ya Ibrahimu. Ukiangalia Ibrahimu alipewa mwanamke mrembo zaidi, kilicho chema. Ukiangalia Isaka akapewa mwanamke mrembo zaidi. Wote wawili wafalme wanatamani wake zao, maana Bwana akikupa anakupa kilicho chema cha kuvutia. Huyo ndiye Mungu tunayemuomba siku ya leo. Tunataka leo tuombe Bwana atupe kilicho chema. Bwana atupe kitu ambacho ni chema maishani, si vitu ambavyo vitachangia msongo wetu wa mawazo. Atupe kilicho chema. Akitupa gari, isikuwe gari ya shida, atupe kilicho chema, ila kutupeleka kila mahali tunaenda kutafuta garage kila mahali, hapana. Mungu anatupa kilicho chema. Chochote umeomba Bwana, wakati unatafuta Bwana, maandiko yanatuambia Zaburi hiyo hiyo 35:7-4, ukitafuta furaha yako kwa Mwenyezi Mungu, ukitafuta furaha yako kwa Mwenyezi Mungu, atakupa matamanio ya moyo wako. Kwa hivyo ningependa siku ya leo, wacha furaha yako ikuwe kwa Mungu. Furaha yako ni kupatikana kwa nyumba ya Mungu. Furaha yako ni kutafuta uso wa Bwana. Furaha yako ni kufanya huduma. Furaha yako ikiwa ndani ya Mungu, ya Mwenyezi Mungu, anakupa matamanio ya moyo wako. Kwa hivyo leo, kama tamanio ya moyo wako ni kilicho chema, na wewe ni mfanyikazi wa Bwana, wewe ni mtumishi wa Mungu, inaweza kuchelewa, lakini yaja. Kilicho chema chaja. Kama kuna Swahili kama hilo, yaja. Mtu ambaye anatafuta Bwana, Zaburi 37:4, Bwana anampa kilicho moyoni mwake. Kwa hivyo ningependa leo tufanye maombi, tuambie Bwana tunahitaji kilicho chema maishani. Tupee kitu ambacho kitatupa amani, tupee kitu ambacho kitatupa furaha. Angalia binti wa Ayubu, binti ya Ayubu. Ukisoma Ayubu 42 kuanzia mstari wa 10 hadi 16, Ayubu tunajua visa, matokeo ya maisha yake yaliyojiri katika maisha yake yanatambulika. Ni jamaa ambaye alipitia mengi, masaibu si haba. Ni mtu ambaye aliteseka sana, ni mtu ambaye wanawake waliaga, ni mtu ambaye aligonjeka, ni mtu ambaye alidharauliwa, ni mtu ambaye alichekelewa, ni mtu ambaye alikejeliwa. Lakini mwisho wa 44:2 Biblia atuambia Bwana alimpa kilicho chema. Alipewa kila kitu maradufu na binti zake. Napenda hii. Binti zake Ayubu, Jemima, Kezia na yule anaitwa Keren Apuch, Keren Apu, Keren Apuhu. Kiswahili ni Apuhu, lakini kimombo ni Apuch. Walikuwa warembo sana, vidosho ambao wanapendeza kati ulimwengu kote. Maandiko yanasema hakuna wasichana katika nchi yote, hakukuwepo wanawake waliokuwa wazuri kama hawa mabinti wa Ayubu. Huyo ndiyo Mungu tunamwomba leo, anakupa kilicho chema. Pengine wale mabinti hawakuwa wanapendeza kuliko hawa. Hawa ni mabinti ambao walipendeza sana kuliko mabinti wote dunia kote. Huyo ndiye Mungu tunayemwabudu leo, Mungu ambaye anawapa watu kilicho chema. Watoto wako wataenda shule kilicho chema. Chochote unatafuta utapata kilicho chema. Nimeona watu Marekani, mtu alienda Marekani lakini anaishi kwa street. Kwa nini? Ana makao na ako Marekani, maana aoni mema ya nchi. Na hii ndio tunataka tuombe leo.
Watu wengi sana wanatoka nchi za Uarabuni, maana mtu aoni mema hiyo nchi, hajaona kilicho nzuri. Wengine wanakuja kwa jeneza, inahuzunisha sana, wajaona chema cha nchi. Lakini najua kuna watu wamekaa pale miaka na mikaka, wameishi Afghanistan, wameishi Qatar, wameishi Dubai, maana wanaona chema cha nchi. Nataka leo tuombe Bwana atupe chema cha nchi. Mabinti zetu hawatakuwa wanakosa kazi mpaka wanaenda kujiuza kwa vilabu, wanatembea bila naibu, wanauliwa kiolela, wanadharauliwa, wanafanyiwa unyama. Bwana atawapa kazi, hawatakuwa aibu. Wacha nikuambie mabinti, na hii ni nataka kila mzazi, hata mimi niko na binti, leo fanya hii kazi, eka mkono wako juu ya mtoto wako binti, na nataka ufanye hii maombi, maombi ya Zaburi 141:12 juu ya ule binti yako na kijana yako, wekelee mkono. Nataka uwekelee au mabinti mkono, utamke, unajua we ni nabii, we ni nabii wa hatima yako, we ni nabii wa familia yako, we ni nabii wa nyumba yako. Zaburi 141:12. Zaburi, nataka hii kuwe, sema watoto wako wakuwe hivi, watoto wako wakuwe hivi, watoto wako wakuwe hivi. Zaburi 141, 141:12. Zaburi 144 mstari ule wa 12. Hii ni kitu ambacho kila mzazi ni vyema afanye, haswa kwa binti wetu wadogo ama binti ambaye amekomaa, ambaye bado ako chini ya utawala wako. Wekelee mkono na useme mambo haya. Wavulana wetu wakuwe kikamilifu kama mimea bustani. Binti zetu wawe kama nguzo zilizochongwa kupambia ikulu. Wavulana wetu, ule wavulana wetu, our sons, wawe wakuwe kikamilifu kama mimea ya bustani. Mimea ya bustani, tunajua tofauti ya bustani na mahali pa kawaida. Wakuwe watu ambao wanaheshimika. Kila mmoja anapenda bustani, kukaa kwa bustani. Na binti zetu wawe kama nguzo zilizochongwa kupambia ikulu. Tunajua kwamba ukitaja ikulu inaonyesha mahali pazuri. Kwa hivyo binti zetu wapatikane mahala pazuri, mahali ambapo usalama wao hayamo hatarini, mahali ambapo wako salama, mahali ambapo wanaheshimika, mahali ambapo hawadharauliwi. Mabinti zetu watakuwa kama nguzo ambazo zinapamba hekalu. Kwa hivyo huyo binti wako mwambie we ni nguzo ambaye itapamba hekalu ya Kenya. Inaonyesha kwamba atapata kazi ambayo ni ya kiheshima, atapata kazi ambaye itamuunganisha na watu wakuu, atapata kazi ambaye itakuwa na madharau, atatumika vibaya katika jina la Yesu Kristo. Binti zetu watakuwa nguzo ambaye inapamba hekalu katika jina la Yesu Kristo. Vijana wetu hawatapatikana kwa mihadarati, vijana wetu hawatapatikana kwa uhalifu, ila watapatikana Baba kama mimea ambaye inamea katika bustani katika jina la Yesu Kristo. Bwana atakupa mahali pazuri, kilicho chema. Mungu aliyewapa wana wa Israeli Goshen, mji ambaye ina chema zaidi katika taifa ya Misri wakati wa Yosefu. Huyo ndiye Mungu tunayemwomba siku ya leo, atakupa kilicho chema.
Kwa nini Mungu akupe kilicho chema? Unajua kuna watu tayari wamejidharau. Nataka upambanue mawazo yako, uwe tayari kupokea kilicho chema. Na wengine wamejidunisha tayari, wamejidharau tayari. Hapana, anza kukuwa na mawazo ya mambo makubwa, maana Bwana ako tayari kukushangaza na mambo makubwa. Kilicho chema Bwana anataka kuachilia katika maisha yako, kitu ambacho hujazoea, kilicho chema. Anza kuwa na hiyo visualize kilicho chema Bwana anaenda kukupa, maana we ni mteule wa Bwana. Ukisoma Petero wa kwanza 2:9, Biblia tuambia kwamba we ni ukoo teule, we si mtu wa kawaida, we ni ukoo teule, makuhani wa wafalme. Kwa hivyo you are royal priesthood. Bwana anakupa kilicho chema, maana we ni kuhani wa wafalme. You are a royal priesthood. We ni kuhani wa wafalme, ndio maana anakupa kilicho chema. Unajua Mungu ni mfalme, na mfalme huwapa mfalme mwingine kilicho chema. Rais Ruto akikupa nguo, akikupa viatu, hiyo viatu ni zaidi ya 100,000 ama 200,000. Akikupa shati ama akikupa suti, hiyo suti iwezi kuwa chini ya elfu nusu laki, 40,000, 50,000, ile tu yenye apendi. Hivyo ndivyo Bwana anabariki watu, maana we ni mfalme teule, maana we ni mtu ambaye Biblia inasema taifa takatifu. Taifa takatifu, Bwana hawezi kukunyima kilicho bora. Hata neema, hata neema. Mungu anapatia watu wengine neema ya kawaida, lakini watu ambao wanamuogopa, Biblia inasema Yakobo 4:6 kwamba anawazidishia neema. Wale wengine wanapewa neema, lakini wewe unazidishiwa neema. Unatusiwa, unayameza, maana Bwana anakupa neema kuliko ya jirani yako. Daudi alipewa neema, anatusiwa, anavumilia, anasema endelea. Lakini wachungaji wetu, tukana Kiengei, tukana Ng'ang'a, tukana Kanyari, utaona moto, maana upungufu ya neema. He give grace to the humble. Lakini wale watu ambao wana resist, he resist the proud. Wale watu ambao wana majivuno, Bwana anawashusha. Kwa hivyo anawapa neema, anawazidishia neema, lakini atujalie sisi neema iliyozidi. Kwa hivyo kuna watu anawapa neema iliyozidi. Kama wewe unaweza kuomba, ni neema amekupa zaidi. Kama wewe uko na roho ya kutoa, wewe ni mkarimu, ni neema amekupa zaidi. Bwana anakupa kilicho chema. Hata miujiza kwanza ya Yesu, ukisoma kitabu cha Yohane 2, ile harusi ya pale Kana, maandiko inasema wale watu wakapewa divai, wakanywa, ikaisha, wakamwendea Yesu, wakamwambia imekwisha divai. Yesu akafanya miujiza. Miujiza ya kwanza Yesu alifanya kilicho chema, ilikuwa tamu zaidi. Wale watu wakaanza kuuliza, agalabu watu wanapewaga divai kilicho bora zaidi, mbona we unaongoja kwanza tunywe alafu ndio tupee kilicho bora? Mbona ulibana, ulificha kilicho bora? Inatuonyesha hii tabia ya Mungu, anakupea kitu ambacho ni bora zaidi. Kwa hivyo ningependa tufanye maombi siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa ajabu, umesema kwamba tukuombe utatupa matamanio ya moyo wetu. Baba, tunaomba kilicho chema. Baba, kama ni kazi, wacha ikue kilicho chema. Baba, kama ni nafasi, wacha ikue kilicho chema. Baba, kama ni ndoa, wape Baba kilicho chema. Baba, tumechoka kuona vifo katika ndoa, tuone watu wakisambaratiana. Baba, siku ya leo, mfalme wa ajabu, wacha kilicho chema. Chochote ambacho tunatafuta Baba, wacha kiwe chema. Mfalme wa ajabu, mfalme, tenda Baba. Kama ni biashara Baba, wacha ikuwe kilicho chema. Baba, kama ni nafasi Baba, kama ni kandarasi, wacha ikuwe kilicho chema.
Mfalme wa ajabu, roho ya msongo wa mawazo kwa ajili ya vitu za wastani Baba, kung'ang'ana Baba, mfalme wa ajabu, jana ukatufunza mfalme wa ajabu kwamba kuna kazi ambayo mishahara hairidhishi, haitoshelezi mahitaji yetu, maana ni kazi ambayo sio kilicho chema. Baba, siku ya leo twakuomba kwa unyenyekevu Baba, kwa unyofu wa moyo Baba, tupe kilicho chema Baba, tupe kilicho chema, maana wewe ndio unaweza, hakuna jambo gumu mbele zako Baba, tupe kilicho chema Baba, hata kama ni ratiba Baba, tupe kilicho chema Baba, kama ni hekima Baba, tupe kilicho chema. Maandiko yanasema ukampa Baba Sulemani akawa na hekima kuliko kila mmoja, ukampa utajiri kuliko kila mmoja duniani, maana we unapeana kilicho chema. Baba, tumechoka maisha duni Baba, tumechoka maisha Baba iliyokuwa na upungufu, tuomba kilicho chema Baba. Maandiko yanasema hatutakufa bali tutaishi kutangaza ukuu wako Baba. Tupe kilicho chema, mfalme wa ajabu, tupe kilicho chema, mfalme wa ajabu, tupe kilicho chema, tupe kilicho chema, maana we ni Mungu ambaye si mdhalimu, we ni Mungu ambaye si mchoyo. Baba, tenda jambo jipya. We ni Mungu ambaye ni mwaminifu Baba, siku ya leo wape kilicho chema. Maandiko inasema unawapa hata usingizi Baba, watu ambao unawapenda usingizi bora. Baba, tumechoka Baba, watu ambao wanapitia Baba ndoto mbaya, twakataa katika jina la Yesu. Baba, wape usingizi bora wa watu ambao unawapenda, maana we ni Mungu mwaminifu. Kitabu cha Zaburi 127:2 maandiko yanasema kwamba unawapa watu unaowapenda usingizi bora. Wacha kila kitu ambacho kinakuja kwetu kiwe bora, kisiwe kitu ambacho kitatupa Baba shida. Chochote ambacho unatupa tuwezeshe Baba, ituridhishe Mfalme. Chochote Baba ambao unaweka mkononi mwetu Baba, wacha kiwe cha kutubariki Baba, maana baraka zako hazina huzuni na zinaleta utajiri Baba. Siku ya leo wacha chochote kile ambacho umeweka mikononi mwetu Baba kikatufaidi katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini, amen. Wapendwa wapakwa mafuta wa Bwana, tuzidi kuomba, tuzidi kuomba na wasii, tuzidi kuomba, maana mwaka jana na mwaka huu lazima utofauti ionekane. Nitaonekana tu kwa vita ambayo utapigana kiroho. Vita vingi ambavyo tunapitia viko kiroho. Ukipiku vita vya roho utazidi vita vya mwili. Hiyo ni siri ambayo nakupa leo. Kwa hivyo ukipigana, hata wale watu ambao ulikuwa unaona watumishi wa Mungu, wachana hawa sarakasi wa siku hizi, wale wanafanya sarakasi kwa madhabahu, kina Morris Cerullo, kina wachana Benin wakati ule wa Benin wa kitambo, wale watu walikuwa wanazama kwa maombi, wanaenda kuomba, wanajifunika, wanaomba kwa masaa 8, wanakuja kwa crusade, moto inawaka. Hawang'ang'ani na miujiza, hawang'ang'ani, nguvu ya Bwana inatembea pamoja nao, maana walikuwa wanapigana vita vya kiroho. Kwa hivyo tukue tayari kupigana vita vya kiroho. Vita vingi ambavyo tunapitia ni vita vya kiroho, na ukiweza kushinda vita vya kiroho, vya mwili vitateremka, vitasalimu amri. Kwa hivyo tuzidi kuomba. Hiyo ndio ombi langu siku ya leo, tusichoke kuomba. Ambia Bwana, nataka kilicho chema. Kama ni mavazi, kuna wakati Yakobo alililia Bwana akamwambia Bwana, naomba tu nipe chakula, nipe mavazi na nirejeshe kwetu na nitakutukuza. Maandiko yanasema Bwana alimpa kilicho chema, akampa kambi, akampa watoto, akampa wake, akampa utajiri, akampa walinzi, akampa wafanyikazi, akampa watumwa. Mungu anakupa kilicho chema, akupei vitu vya wastani, maana yeye ni Mungu. Atakupa vitu ambavyo unaweza kufikia, atakupa vitu ambavyo rafiki yako anaweza kukupa. Mungu akikupa, anakupa kitu ambacho kitakupeleka kiwango kingine. Ambia Bwana, hao watoto wangu wakuwe bustani, wakuwe mimea ya bustani, na mabinti zangu Wakakuwe nguzo ambaye inapamba hekalu. Wakuwe pillars that beautify the palace. Inawezekana ukikuwa mtu wa imani, maana Mungu anakupa matamanio ya moyo wako. Wacha niweke leo ndani ya moyo wako uweze kupenda kilicho bora. Ambia Bwana, nahitaji vitu vyema maishani, na Mungu atakupa. Tupatane katika masomo ya kesho, tutakuwa tunaongelea kuhusu kupanuka kwa mipaka, Mungu kupanua mipaka. Na hii pia tutaombea, tutaomba sana hii wakati ya maombi, enlarge territory. Tutakuwa tunaomba enlarge territory, Mungu apanue mipaka yetu kwa utukufu wa jina lake. Ukisema mtumishi wa Mungu, nataka kuungana na hii upako kwa njia ya matoleo, maana kuna ile inaitwanga tap the anointing. Ndio maana Biblia ilisema usikuje mkono kwa nyumba ya Mungu mkono mtupu. Kila ibada, unajua watu wanafikiria ibada tu lazima ikue ati ikue kwa kanisa kubwa. Hapana. Paulo alifanya ibada mahala kama hapa. Kanisa ya Efeso ilikuwa kwa chumba ya mtu ambaye anaitwa Tyrannus. Soma maandiko. Makanisa mengi yalikuwa kwa nyumba ya watu. Kanisa ya Wafilipi ilikuwa kwa nyumba ya watu. Kulikuwa kanisa kwa Aquila, kulikuwa kanisa kwa nyumba ya Stefanas, kulikuwa kanisa kwa nyumba ya Crispus na mengineyo, zilikuwa nyingi. Kwa hivyo hii pia ni huduma kama zile zingine, maana ni Bwana anaongea. Simama na hii huduma, tuma mchango wako kwa njia ya M-Pesa, nambari ikiwa 0725 102 528, 0725 102 528. Itakusaidia kulipa kodi ya mahali hapa, na pia wewe uipokee. Sina internet yangu, unaipata through internet, na lipa ndio ubarikiwe. Kwa hivyo wewe pia changia ubaraka, chochea ubaraka, na Bwana atakubariki. Mungu akutendee mema wakati ambao unajiandaa kwa chema ambao Bwana anaachilia maishani mwako. Barikiwa.